Mtoto wa kike huyu unamvisha suruali ya kiume, unaambiwa na majirani Waislamu, jamani, huyu ni mtoto wa kike huyu, hii vazi uliomvisha ni vazi la kiume. Lini atajua hijabu huyu? Mvishe vazi la kike. Baba anasema bado ni mdogo huyu bwana, akishafika umri wa kubaleghe nitamvisha mavazi ya hijabu. Sasa huyu mtoto anapofika umri wa kubaleghe, mzazi anaanza kuona mavazi ya ajabu ajabu. Mtoto anavaa vazi la ajabu, subhanallah, maziwa yote yako nje, mwili yote unaonekana, makwapa yake yako wazi, mapaja yake yako wazi. Sasa ndo baba anajaribu kulazimisha hijab katika maisha ya mtoto, basi haiwezekani. Na ukijaribu kulazimisha, mara nyingi inatokea hawa watoto wanafanya mambo ya ajabu sana. Mti ukunje ungali mdogo. Si wewe leo mtoto mdogo miaka 7 miaka 8, mtoto wa kike huyu unampaka rangi ya mdomo, unamsuka rasta, mtoto wa kike anasukwa rasta, mtoto wa kiume ananyolewa nywele kama jogoo, anapaka rangi ya makucha, anapaka rangi ya mdomo. Huyu mtoto lini atajua hijab? Na huku ni kumfundisha nini huyu mtoto? Unamwambia huyu mtoto, mwanangu, nenda ukawaoneshe watu namna ulivyokuwa mrembo wewe. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 8 anakatika chakacha nyumbani, anacheza mziki, wewe baba unamwangalia tu, tena unamsifu, unasema ah, mwanangu bwana, hey, ameendelea huyu kwa kucheza mziki, hapana mchezo bwana. Mkanye, mweleze ubaya wa mziki ni kitu gani. Lakini sasa vipi wewe mzazi leo utamkanya mtoto wako asivute sigara, na wewe ndio mwenyewe ambao unamtuma mtoto wako akakununulie sigara dukani?